Jambo mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa Dickson Kanyika. Hivi leo kikaoni nimepata nafasi ya kukutana na mheshimiwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA Sigrada Mligo. Nimemtafuta kwa muda mrefu kidogo bila mafanikio, lakini hatimaye nimepata nafasi ya kuzungumza naye. Ninayo mengi zaidi ya kutaka kufahamu kutoka kwake. Kutoka kuwa mwenezi wa baraza la wanawake Chadema BAWACHA mpaka sasa ni mbunge wa viti maalum kupitia chama cha CHAUMMA. Huo mchakato hapo katikati imekuwaje mpaka sasa? Amekuwa mbunge kupitia CHAUMMA, lakini vile vile yaliyofanyika katika kipindi chote cha uchaguzi tutapata nafasi pia kugusia. Naam, nimerejea sasa rasmi kwa ajili ya kuanza mazungumzo yetu. Kama nilivyokuambia, niko na Mheshimiwa Sigrada Mligo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Mheshimiwa mbunge, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nimefurahi kuona baada ya kutafutana kwa muda mrefu hivi bila kupatana.
Asante sana, asante sana.
Okay? Mara ya mwisho mimi kukufahamu na kukualika kikaoni ilikuwa ni kuzungumza kuhusiana na mambo kadhaa ukiwa katibu mwenezi kupitia baraza la wanawake Chadema BAWACHA. Na hivi sasa tunavyozungumza na wewe ni mbunge wa viti maalum kupitia chama cha CHAUMMA. Huu mchakato wa wewe kutoka Chadema mpaka CHAUMMA na hatimaye kuwa mbunge wa viti maalum umekuwaje kuwaje hapa katikati? Unaweza kutupitisha kidogo?
Asante. Kama ulivyosema kwamba nilikuwa katibu mwenezi baraza wanawake Chadema Taifa, ni sahihi kabisa na ni nafasi ambayo nilipenda sana, na ndio maana nakuta nilivyoshinda tu nikaanza kuitumikia. Yes, nikaanza kufanya mikutano ya hadhara na nini, lakini nilivyoanza ile mikutano ya hadhara ni kama watu walishtuka hivi, hata Chadema yenyewe walianza kushtuka kwamba huu moto huu mbona kama sasa kwenye taasisi yeyote kuna mambo mengi kidogo yeah. Na nafikiri unajua historia ile mikutano ikanipelekea shida na nini mpaka likanikuta lile tukio la kupigwa yeah, lakini mi naamini hapa duniani kila kitu anapangaga Mwenyezi Mungu.
Sahihi. Kwa ufupi sana, ni tukio ambalo wengi walilitafsiri kwa namna tofauti, wengine wakilihusianisha kama kini macho hivi. Wapo wanaosema hukushambuliwa, lakini wapo wanaosema hukushambuliwa na wapo wanaosema ulishambuliwa. Sisi tulikushuhudia ukiwa ukipata matibabu mpaka ukaenda rufaa na hatimaye kupelekwa hospitali kubwa zaidi. Tukio lenyewe lilikuwaje kuwaje? Tupitishe kwa ufupi kidogo.
Kwanza bora hayo uliosema, kilichokuja kunishtua nikiwa nimeshapona, nikaingia mtandaoni nikakuta kuna kijana mmoja kiongozi wa Chadema anasema mimi nilikuwa baa. Kwa hiyo hii dunia ni ngumu, niliogopa ujue, kwa sababu siku ile kuanzia asubuhi gari yangu ilikuwa na watu maalum. Sisi kule Chadema kulikuwa na watu wa ulinzi na usalama wa chama. Kwa hiyo unapokuja ugeni mkubwa lazima muandae watu kwa ajili ya hilo zoezi. Na siku ile tuliwaandaa vijana toka Makambako. Kwa hiyo wale ndo walitumia gari yangu siku nzima kwa ajili ya ule msafara. Kuanzia dereva na wale wengine wote walikuwa ni watu wa usalama, wa ulinzi na usalama wa chama. Mimi nilitumia gari moja ni Premio ya Masonga, nafikiri unamfahamu Masonga. Kwa hiyo Masonga alikuwa anaendesha, mimi nimekaa pembeni. Kwa hiyo tumeenda mpaka kupokea ule msafara Kibena nikiwa kwenye gari ya Masonga. Sasa kumbe kuna movement zinaendelea kuhusu mimi, kwa wanafuatilia gari yangu na ile ni tinted. Kwa hiyo hawakujua kwamba wao waliamini ni mimi mle ndani. Tukiwa tumeingia ukumbini tunaendelea na ile shughuli, gari ilikuwa bado iko chini ya wale vijana. Sasa kumbe siku ile kulikuwa na mpira. Baada ya kikao kuisha, walienda sehemu moja inaitwa Vegas kuangalia mpira. Wa kiume waliingia ndani kuangalia mpira, wa kike wakalala kwenye gari. Hawakwenda kulala sehemu nyingine. Kumbe kuna wale ambao ilikuwa sio watu wangu wanaifuatilia ile gari wakiamini ni mimi nimeenda Vegas. Wakati wanaifuatilia hiyo gari, kumbuka mimi nimeshapigwa, nimeenda kulala nyumbani nikiamini sitakutana na maumivu makali. Hasa ilipofika saa 10 usiku, nilikuwa na binti moja alikuwa mwenyekiti wa wanawake wa Wanging'ombe, anaitwa Faraja. Ndo sasa hivi ndo alikuwa mgombea wa ubunge wa CHAUMMA jimbo la Wanging'ombe. Ndo nilienda naye kulala nyumbani. Sasa usiku saa 10 nikakuta maumivu yanazidi. Ndo tukaamka kwenda hospitali Kibena. Kwa hiyo nilivyoona wa mtandao unasema nilikuwa baa, Niliogopa hii dunia ni ngumu sana, kwa sababu sikuwahi enda huko siku hiyo na sikufikiria, na gari haikuwa na mimi. Kuja kufuatilia baadaye, kumbe waliweka watu akiwemo dereva bodaboda mmoja afuatiliage ratiba ya hiyo gari yote. Kwa hiyo mimi siku hiyo sikutumia gari yangu, hilo ndo la kwanza.
Wapo wanaodai kwamba aliyekushambulia ni mlinzi wa Mheshimiwa Heche, lakini chama kikaja kikakanusha. Nani aliyekushambulia mheshimiwa?
Hiyo iko wazi kwamba aliyenishambulia ni mlinzi wa Heche. Iko wazi na haiwezi kupingika hiyo. Na ndo kwenye itifaki za ulinzi kwa siku hiyo ni kama ndo alikuwa mkuu wa itifaki kwa siku ile. Kwa hiyo mtu akija akasema hakuwa mlinzi wake, ndo tunarudi kwenye zile zile siasa za uongo uongo. Halafu swala la mimi kupigwa, yani huwezi kulitengeneza, yani lilikuwa ni nje. Watu zaidi ya 40 waliona. Na hata walioko ndani walisikia huko nje makelele. Na ndio maana waliingilia kati. Sasa utaingilia kati wakati hakuna tukio, unaingiliaje kati? Mpaka napigwa nje, wanaomba utaratibu pale nirudishwe ndani. Natolewa pale, polisi wako pale walikuwa kwenye doria. Kwa hiyo swala la kwamba sikupigwa sio debate, kwa sababu ni public issue, yani haikuwa mimi na yule mlinzi. Pale mlangoni penyewe palikuwa na walinzi zaidi ya 10 na wote waliona. Lakini
Sababu hasa ilikuwa ni nini?
chanzo cha mimi kupigwa, ukweli usiopingika ni kwamba sisi hatukufanikiwa kipindi hicho kuvunja makundi ya uchaguzi. Na kama unavyojua mimi nilikuwa namuunga mkono Mbowe. Na sio kwamba nilikuwa namuunga mkono Mbowe nikiamini Lissu ni mbaya, a. Mimi niliamini Lissu naye anafaa kwenye nafasi yake nyingine. Na mimi nilienda na msimamo wa kwamba kwenye wenyekiti wa chama namuunga mkono Mbowe, ila kwenye ugombea urais nitamuunga mkono Lissu. Ndo nilichagua hivyo. Na ndio maana huwezi ukakuta mimi kwamba niliingia kwenye kampeni labda ya kumchafua Lissu. Huo uwezo sina na haitakuja kutokea. Lakini mimi niliamini Lissu atatufaa sana kwenye urais. Kuna watu wanasema kwamba kama hamkumwamini kwenye uwenyekiti wa chama, mngemwaminije kuwa rais? Watu hawajui kwamba urais ni taasisi. Wakati ukiwa mwenyekiti wa chama wewe ndo kila kitu, yani wewe ndo msemaji wa mwisho kwa kifupi. Lakini ukija kwenye taasisi ya urais, msemaji wa mwisho sio rais. Rais anapozungumza pale amepewa naye maelekezo. Mimi ninavyojua urais sometimes unaelekezwa, hata speech tu ya rais unaandikiwa kaseme hivi. Kwa hiyo kuna mihimili inayo monitor rais pia. Wakati ukija kwenye wenyekiti wa chama wewe ni msemaji wa mwisho. Kwa hiyo utimu. Sasa kilichokosewa kwa kipindi kile ambacho nafikiri kilitutafuna sana kwa kipindi hicho ni kuendeleza yale makundi. Kwa hiyo zile ziara za viongozi wakati zinapita huku mikoani, ule utimu uliendelea kwamba huyu kwenye uchaguzi alikuwa anamuunga mkono fulani. Umeona? Kwa hiyo ndio maana walivyofika hapa, hoja ya kwanza ilikuwa kwa nini nafanya mikutano. Na wale ambao ni viongozi wa hapa ambao sio wa upande wangu walinichongelea kwamba nafanya mikutano bila nini? Bila taarifa ya viongozi wa majimbo. Bahati nzuri barua zikaonekana zipo ambazo nimeandika kuomba kuwapa taarifa kwamba nitafanya mikutano. Kwa hiyo ikaonekana kila wanachotaka kunibana ionekane na makosa hakipo. Umeona? Lakini kumbe huo mkakati wa kwamba leo kakizingua kapigeni ulikuwa umeshapangwa toka Makambako.
Na unaamini kwamba tukio lile kama lilikuwa limeshapangwa?
Lilikuwa limeshapangwa. Kwa hiyo mimi hata ningejitetea kiasi gani siku ile kupigwa ilikuwa ni lazima, kwa sababu ilikuwa imeshapangwa. Haiwezekani wewe unashutumiwa, unapewa nafasi ya kujitetea dakika mbili. Ungeweza? Shutuma kubwa kama zile kwamba unafanya mikutano bila taarifa wakati barua zipo na nini. Si lazima uanze kujitetea kwamba barua niliandika iko na fulani na fulani. Kwa hiyo dakika mbili nilizokuwa nimepewa zilikuwa hazinitoshi. Na mgogoro ulianzia wapi? Ninavyoendelea kuongea wakati nimeambiwa muda umeisha. Mimi nikataka kuomba tena. Kwa hiyo nikawa naomba kaa chini, na mimi nikasema naomba nimalizie. Kaa chini, naomba nimalizie, toka nje. Kwa hiyo ikabidi nitii maelekezo ya kutoka nje. Nje kule ndo tukaanza kuzozana pale nje.
Sawa. Baada ya tukio lile kapita kimya kirefu sana bila kuzungumzia chochote, pengine leo ndio kwa mara ya kwanza unazungumzia. Ukimya huu ulipelekewa na nini?
Ni sahihi. Ukimya huo ulipelekewa na kitu kimoja. Yaani nimepigwa halafu naendelea kutukanwa, naendelea kuzomewa. Nikaona hii dunia mbona nazidi kuwa ngumu. Hebu ngoja nikae kwanza. Lakini kilichoniumiza zaidi nilivyopigwa, watu waliokuwa wananizomea sio vyama vingine.
Sio CCM, sio ACT, sio CUF, sio nini, sio CHAUMMA. Nilivyopigwa niliendelea kuzomewa na chama changu tena. Matusi, wangemvunja hata mguu, wangemuua, sijui hiyo ilini disappoint sana. Lakini sikuwahi fikiria kuhama. Huko kote sikuwahi fikiria kuhama. Lakini kilichoniumiza zaidi, nilienda matibabu Dodoma. Nilivyomaliza, lakini ndugu zangu hawakuamini kwamba nimepona, wakanipeleka tena Peramiho. Kilichofanya mimi nihame, naomba niweke sawa, wala sio misimamo ya no reform no election. Mimi uzinduzi wa no reform no election nilikuwepo Mbeya, tulizindulia Mbeya. Mimi nilikuwa ni muumini wa hiyo kwa sababu I know hii nchi inahitaji reforms. Yaani hiyo huniondoi, niwe CHAUMMA niwe wapi. Hii nchi inahitaji nini? Reforms. Mimi kilichoniondoa nikiwa natibiwa Peramiho, niko kitandani. Naingia mtandaoni, watu zaidi ya 20 wamenitumia clip. Nafungua hivi nakuta Mheshimiwa Heche yuko Kyela ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama taifa. Yaani hapo nishaanza kusahau mambo ya kupigwa. Anasema kuna binti mmoja ameigiza kupigwa Njombe. Huyu binti anatumika na dola kuiua Chadema. Nikwambie tu kweli, nilifanya maamuzi ya kuhama pale pale. Ilibaki tu kutangaza live na kwa kwenda ni wapi.
Na ilikuumiza sana hiyo.
Mpaka kesho hiyo sentence sitakuja kuisahau. Yaani makamu mwenyekiti wa chama taifa mbele ya media, kama mnafuatilia hata nani walirusha Jambo TV. Yule binti hakupigwa. Yaani yeye mwenyewe ameshabadilika tena.
Na wakati tukio linatokea na yeye siku hiyo alikuwepo.
Alikuwepo na aka kwenye huko kwingine kote alikiri kusema tukio kweli limetokea. Na akamtuma kaka mmoja ni makamu mwenyekiti wa baraza la wazee taifa, wazee wa Chadema. Akasema naomba ongea na Sigrada, nasubiri atulie nitazungumza naye. Na yule akanipigia simu nikasema sawa. Nikiamini nikishapona kama baba, kama makamu mwenyekiti wa chama taifa, tutakaa mezani tuzungumze ili tuone tunaendaje mbele. Sasa imagine sijapona, naona mtandaoni. Huyo binti ni mwongo kabisa. Na leo naomba waandishi wa habari muweke live hii nani hapa. Huyo anatumika na dola kuiua Chadema. Chama unachokipenda, ulichodedicate maisha yako toka ukiwa sekondari, unachokigharamia kila siku unakipambania. Chadema hakuna mshahara. Umeelewa? Unatumia fedha zako mfukoni, maisha yako yote umeyakabidhi huko. Makamu mwenyekiti anazungumza vile. Nilifanya maamuzi siku ile ile. Na wangezungumza raia wa kawaida, sio wanachama wa kawaida, wala isingenishtua. Unajua madhara yake ni nini akiongea kiongozi mkubwa kama yule? Manake watu wanakuwa na hasira na wewe, wanachama. Kwa sababu ni kiongozi mkubwa na maneno yake yanaaminika kwamba ni ya kweli. Yaani ukiwa kiongozi mkubwa afu kiongea kitu watu wanachukua kama lilivyo. Yaani kumbe sisi tunapambana hivi afu akina Sigrada wanataka kuiua Chadema. Nikagundua kubaki Chadema kwangu ni hatari zaidi. Kwa hiyo nilifanya maamuzi ya kuondoka Chadema siku ile ile moyoni, ila kilichokuwa kimebaki ni kufikiria nitaenda wapi. Na nikafikiria kuanzisha chama changu. Nikawapigia wataalamu wa registration ya vyama, wakaniambia kwa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Yes, itakuwa ni ngumu, huwezi kuanzisha chama. Na nikakuta watu wanaonitiatia moyo, wanaonifariji. Baadaye nikakuta ndo hao wameenda CHAUMMA. Na mimi nikamfanya maamuzi ya kwenda CHAUMMA. Kwa hiyo naomba ikae sawa hiyo. Mimi sikuondoka Chadema kwa sababu ya no reform no election. Mimi ninaamini katika no reform no election na nilikuwa naamini hivyo by then.
Na mpaka kesho naamini hiyo.
Nilikuwa naamini hivyo.
Okay. Sawa sawa. Pengine kabla tujaangalia kwenye mchakato sasa wewe kuondoka kuja CHAUMMA.
Ndio.
Baada ya lile tukio, viongozi wakubwa kabisa wa chama tawala wengine na vyama vingine walionekana kuwa karibu sana, wakakupa msaada wengine wa kuchangia hata matibabu yako.
Ni sahihi.
Iliibua maneno na hata wengine kudiriki kusema kwamba huyu walimtuma na ndio maana sasa hivi wanamhudumia. Je, ni kweli ulikuwa ukitumika kama ambavyo pia chama chako kilidai? Hilo la kwanza. Lakini la pili, chama chako kilishiriki vipi katika kuhakikisha unapata matibabu na unarejea kutumikia kama sehemu ya majukumu yako ndani ya chama kama kiongozi?
Kwanza nikiri kwamba chama changu hakikuwahi kunichangia chochote by then. Hicho chama kilichokuwa cha kwangu wakati huo hakishiriki kwa lolote na hakikuja kuniona. Waliokuja kuniona Dodoma ni wale ambao tumeishi maisha ya kifamilia nje na siasa, watu kama wawili tu. Lakini la pili, CCM, hakuna CCM anaweza kumtuma mtu akaitukane CCM. Yaani hakuna CCM anayeweza kumtuma mtu akaitukane CCM. Hayupo. CCM sio wajinga kiasi hicho. Ila mimi ninachoamini, CCM will take advantage. Siasa zina vitu vingi. Watu wanapenda kuhurumiwa, watu wanapenda kusaidiwa, watu wanapenda kuonwa. Mimi niliumwa na ni kiongozi mkubwa wa kitaifa. Hakuna viongozi wa kitaifa wa Chadema walioshughulika na mimi. CCM wakatake advantage. Na mimi kwenye hilo siwezi kumung'unya maneno. Ndio walikuja kuniona, lakini haikuishia tu hapa hospitali, walikuja hadi kijijini kwa mama yangu. Ndio maana mama yangu aliuliza swali moja. Hao Chadema ambao unahangaikaga na hicho chama miaka yote, mbona siwaoni? Hakuja hata mtu hata mmoja. Mbona siwaoni? Nimeenda Dodoma, wangekuwa watu wa kujionga. Haya, nikuulize swali, mimi nimelazwa hapa. Wakina Heche wamemaliza mkutano wa hadhara hapa Njombe, wamepita Kibena pale, ambao ni sekunde 5 kuingia hospitali, walipitiliza. Nimeenda Dodoma, nikatarajia labda wanaweza kuja kuniona Dodoma, hakuja mtu hata mmoja. Wakina Makala walikuja kuniona. Kwa hiyo mimi licha ya kwamba ni mwanasiasa, lakini kuna maisha ya kibinadamu ya kawaida ambayo nayaishi. Kwa hiyo mimi niliwatemu CCM kwamba kwanza wametumia ubinadamu wa kawaida, lakini pili wame take advantage ya kisiasa kwamba wao wanajali maisha ya Mtanzania.
Sawa, tuhitimishe sehemu hii ya kwanza ya mazungumzo kwenye eneo hilo ukiwa Chadema. Kuna namna umewahi kujutia kuwa katika chama hicho chako cha awali cha Chama cha Demokrasia na Maendeleo?
Mimi sijawahi jutia kuwa katika chama cha Chadema au kupoteza muda kuwa Chadema. Ila nimekuja kujutia nilipoambiwa kwamba mimi naiua Chadema. Sasa kwa sababu Chadema naipenda na nilikuwa naipenda na sina chuki nayo, ili isife nikaamua kuhama.
Asante. Kuna namna Chadema imekujenga kwa namna moja ama nyingine kiasi cha kukufikisha hapa ulipo leo?
Hilo swali lako naweza nikazungumza kwa mlango wa tofauti kidogo. Kuna kiongozi mmoja wa Chadema wakati nimehama nimekuja Chaumma, aliniambia kwisha habari yako, ulikuwa maarufu kwa sababu ya Chadema. Nikamuuliza swali moja, walioko Chadema wote ni maarufu? Alikosa majibu. Kaka, iko hivi, kwenye siasa chama kina mchango kwenye maisha yako na wewe una mchango kwenye hicho chama. Umenielewa? Kwa hiyo hata ukiwa Chadema kama huna mchango utaonekana vile vile. Lakini kama una mchango utaonekana kupitia brain yako, utajumlisha na hicho chama, unang'aa zaidi. Na ndio maana mimi nimeondoka Chadema, naweza nikasema Mungu ameendelea kuning'arisha vile vile kwa sababu brain haijaondoka. Brain ninayo ile ile. Yaani huwezi ukaniambia simba kihama msitu anakuwa nyani. Simba kihama msitu anakuwa simba vile vile.
Sawa sawa.
Umeona?
Ukatoka sasa Chadema na hatimaye Chaumma. Tutarudi hapa kuzungumzia kwa nini Chaumma na sofa tutarajie nini. Sehemu ya kwanza ya mazungumzo yangu na Mheshimiwa Sigrada Mligo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Njombe kupitia chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma. Mimi naitwa Dickson, pamoja nami mwenzangu ni Prosper Daudi Mfugale. Tutarejea hivi punde. Sehemu ya pili ya mazungumzo yetu na Mheshimiwa Sigrada Mligo, kama nilivyokuahidi, dakika mathalan 15 mpaka 20 hivi tutazungumza naye hapa. Mimi naitwa Dickson, karibu sana. Mheshimiwa Sigrada, kutoka hapo sasa, ukiacha wadhifa wa mwenezi wa Baraza la Wanawake Chadema, ukavitelekeza hivyo vyote, ukabwaga manyanga na hatimaye tukasikia umeibukia Chama cha Ukombozi wa Umma Chaumma. Kwa nini Chaumma na sio ACT Wazalendo kama ambavyo wengi walitaraji kwamba mlaondoka Chadema kipindi kile pengine mngeangukia ACT Wazalendo?
Ndio. Mimi nilichagua Chaumma kwa sababu nilisoma ilani yao na mambo ya ilani na katiba yao, nikakuta vitu vingi kwanza vinaendana na Chadema. Kwa sababu mimi Chadema niliipenda sana. Yaani niliipenda mno. Kwa hiyo nikasoma katiba yao, nikakuta vitu vingi vinaendana na katiba ya Chadema. Lakini nikaja kwenye rangi, nikakuta rangi ni zile zile zinaendana, kasoro ya njano. Mimi rangi ya njano siipendi. Lakini pia na watu waliopo kule, nikakuta ni watu ambao tunaweza kufanya kazi. Yaani ni watu ninaowajua ndani nje, kwa sababu most of them wametoka Chadema, kwa hiyo nawajua utendaji wao wa kazi.
Ni watu wamenyoka, sio wa maigizo, sio watu wa media sana. Mi sipendi media sana. Kwa hiyo nika conclude hivyo vitu vitatu, kuanzia ilani yao, rangi zao, watu waliomo kwenye hicho chama. Nikakuta nikienda kule sitakuwa peke yangu peke yangu, sitakuwa mpweke, nitapata company kwa haraka sana. Hizo ndo sababu kuu zilizonifanya niende huko.
Wapo wanaodai kwamba sababu ya kwenda CHAUMMA mliahidiwa kupata nafasi za ubunge, na wapo wanaodai pia kwa namna moja ama nyingine hiyo ndio sababu kubwa ambayo iliwapeleka kule. Hivi leo tumeshuhudia umepata nafasi ya uteuzi wa kuwa mbunge. Pengine walikuwa sahihi kwenye madai hayo,
Kwanza mimi mtu anayesema eti CCM anaweza kukiahidi chama cha upinzani ubunge namshangaa sana. CCM hadi balozi wa nyumba kumi wanatamani awe wa CCM. Kitongoji, we unaona uchaguzi za serikali za mitaa zenyewe wanavyofanya fujo, wanavyotumia nguvu, wanavyoiba. Kwa hiyo ndio maana mimi hata matokeo yalivyotoka, tumeibiwa, tumefanya nini, sijashangaa sana, kwa sababu hiyo ndo tabia ya CCM. Mimi mwenyewe nimeibiwa, mpaka leo sijasaini matokeo ya ubunge wa Njombe mjini. Nilikataa kwa sababu mimi jimbo hili nilishinda, lakini nimehujumiwa. Mawakala wangu wameingia vituoni saa 4, saa 5, saa 6, vituo 81 vilikosa mawakala. Sheria ya uchaguzi inataka upeleke listi ya mawakala siku 7 kabla na waapishwe, na unapeleka na barua zao za utambulisho. Kwa hiyo ina maana 7 days before barua zao za utambulisho zinakuwa na wasimamizi wa uchaguzi. Lakini wakala saa 11 asubuhi yupo kwenye kituo anaambiwa barua yako haijafika. Yaani kulikuwa hakuna connection, waliact hakuna connection kati ya msimamizi wa kwenye kituo na msimamizi wa kata na msimamizi wa jimbo. Manake barua zilikuwa jimboni za utambulisho. Na ili wakala ingia kwenye kituo lazima barua yake iwe mezani. Tunasambaza mawakala saa 11 asubuhi, hakuna wakala ambaye barua yake iko kituoni. Kumbe ni mkakati. Walijua huyu binti tukiruhusu mawakala wake wakaingia muda mmoja na wakwetu, tukakosa muda wa kuiba kura na tupiga. Dawa yake ni kuchelewa kusambaza barua za mawakala wake.
na unaamini kura ziliibiwa?
Yes, nchi nzima sisi tumeibiwa kama ambavyo Chadema ilikuwa inaibiwa na CHAUMMA imeibiwa vile vile, tena naweza nikasema CHAUMMA ndio imeibiwa zaidi.
Una ushahidi huo mheshimiwa?
Eti CCM wakuamini wakunanilia ubunge, wakuahidi ubunge. CCM hata ubunge wetu huu saizi wanachanganyikiwa, viti maalum. Unaona wanavyolalamika mitandaoni huko, wakati mbunge wao ni mbunge vile vile. Hata mimi nisingekuwa mbunge, angekuwa mbunge vile vile, lakini wanaumia. Hata hawa viti vya walivyoshinda ACT hawa ni kwa mapambano, kwa vita. Baada ya kuona upepo yani umegoma, tunafanyaje? CCM wanaachia jimbo akishaona hadi umma wenyewe umefanya nini? Umechachamaa. Jimbo kama la Agnesta lile ambalo CHAUMMA tumeshinda lile, Segerea, alikuwa akiita mkutano wanakuja watu karibia 10,000. Wanawaza hii jimbo tunaibaje hili? Da, ngoja tuliachie tu. Lakini wanaachia huku roho inauma. Kwa hiyo mtu anayeamini kwamba kweli CCM wangetupa ubunge sisi ni mtu mwenye akili ndogo tu.
Sawa sawa. Chama pekee ambacho hakikushiriki katika uchaguzi huo ambao ninyi pia mlishiriki ni Chadema, wakiwa na kauli mbiu yao ya pasi mabadiliko hakuna uchaguzi. Unaiona dhamira yao ile kwamba imetimia kwenye kile ambacho walikuwa wamekiwaza?
Iko hivi, mimi nilikuwa naamini katika no reform no election. Sasa issue ilikujaje mpaka mimi nimehamia CHAUMMA na nimeshiriki kugombea? Nilipokaa nikatafakari kwamba mi CCM mkiiachia uchaguzi haijali, yaani wao wanaendelea. Kwa hiyo mimi niligombea nikiwa najua nitaibiwa na huenda nikapigwa nisishinde hivyo, yaani vilikuwa tayari kichwani mwangu. Kwa hiyo ndio maana hata nilivyoibiwa hata sikushangaa, lakini historia imeandikwa, Watanzania wameona. Kwa hiyo ilifika baadaye, baada ya kuwajua vizuri CCM, mimi ninachoshukuru Mungu nimefanikiwa kuwajua sasa hivi CCM. Yaani wao kwenye nchi hii hawajali, hasa inapofika swala la dola, sijui ubunge, sijui udiwani, sijui wenyekiti wa mtaa, sijui wa nyumba kumi. When it comes to the issue of dollar, CCM wanageuka ni kama tunahitaji kama simba. Ni wanakuwa makatili kabisa na they don't care. Nyinyi piganeni huko, piganeni marisasi, andamaneni, wao wanaendelea.
Tuzungumzie kidogo uchaguzi, siku ile ya uchaguzi Oktoba 29, mambo mengi yakatokea wakati uchaguzi unaendelea, tukaibuka mikoa mingine tukasikia maandamano tofauti kidogo na Njombe, hali ilikuwa ni utulivu wa kutosha. Yakatokea yaliyotokea, watu wakapoteza maisha, hatimaye Matokeo yakatangazwa na wabunge mbalimbali wakateuliwa ukiwemo wewe wa viti maalum. Ulipokeaje uteuzi wako baada ya zoezi lile la uchaguzi kukamilika na yale yote ambayo yalitokea?
Kwanza mimi uteuzi wangu nimeupokea tofauti na watu wengine. Nimeupokea kwa sababu inatakiwa niwe mbunge, lakini kwa maana ya kuufurahia sijaufurahia.
Nini kimepelekea usifurahie uteuzi?
Siwezi kufurahia kwa sababu kuna marafiki zangu ambao waligombea, wamepambana na ninaona kabisa mapambano yao, wameibiwa uchaguzi, lakini katikati ya uchaguzi watu wamekufa. Kuna marafiki zangu wawili ni mawakili. Mmoja akiwa pale Dar es Salaam, mtoto wa mchungaji ametoka nje kununua nyama, mke wake amejifungua katoto kadogo, amepigwa risasi, wakili amepigwa risasi live hivi mchana kweupe. Kwa hiyo nikiangalia wale watu waliokufa wengi na wajua, wengine ni wanachadema, tulishakuwa marafiki, naumia. Halafu nikiangalia wale tuliogombea majimbo, kuna wadada kama wakina Mozahali wale, unawaona walivyokuwa wanapambana, wakina Aisha Madoga, unawaona walivyokuwa wanapambana. Unajua sisi tulikuwa na wadada strong sana waliogombea majimbo wakina Adija Mwago. Kwa hiyo ukiwaangalia na wanaume waliogombea walivyokuwa wanapambana, walivyotumia nguvu kubwa na walivyokuwa wanakubalika, alafu wameibiwa, inaumiza. Ukimwangalia Salum Mwalimu mwenyewe mgombea wetu wa urais, yani kula alizopata na uhalisia hadi unaogopa kwamba iziti tu kweli Salum amepata hizi kura, unagundua sio kweli. Halafu unakuwa peke yako peke yako, yani hivi vitu mimi vinaniumiza. Nilitarajia mle bungeni hata kama hatushindi nchi, labda ma CCM hayako tayari kuiachia hii nchi.
Wanaitwa CCM.
At least tuwe hata watu 40, 30. Kunakuwa na company, mkikaa mezani kutengeneza mswada wa kuupeleka bungeni, kuna kitu unatoka nacho. Sasa lile bunge la ma CCM lile, mimi Sigrada nitapambana nalo wenyewe, wale wanashinda wanapiga makofi tu mle ndani. Unafanyaje? Kwa hiyo unakuta, yani pata picha mzigo nilionao, yani mzigo sisi tulionao tuko watatu, nchi nzima CHAUMMA tuko watatu.
Si mara ya kwanza mheshimiwa kuizungumza hii kauli. Nakumbuka baada ya kuapishwa ulihojiwa na chombo kimoja cha habari na ukasema kauli hii kwamba haujafurahia uteuzi wako. Maoni ya wananchi katika mitandao mbalimbali wakasema kama kweli anajutia basi kwa nini asinge jiuzuru hiyo nafasi.
Na ndio nilikuwa nakuja huko. Nimeona hizo comment kwamba kama hujafurahia uache. Yaani anayeweza kuacha ni mjinga peke yake, sio mimi. Iko hivi kaka, mimi nazungumzia mazingira ambayo nitafanya kazi yalivyo magumu. Position ambayo wananchi walienda kupiga kula, hata hivyo vikula vidogo ambavyo nimevipata nikakataa, nimewaumiza hao walionipigia kura wote 42,990 ngapi, manake umewabetray hao. Halafu pia Mungu aliona huo wizi, akaona mtume hata Sigrada tu akasemage huko hata kidogo. Halafu nije niwaambie wana Njombe nimeteuliwa ila sitaki. Kwanza wataniua. Nitakuwa nimewaumiza sana. Kwa hiyo mimi naendelea kuitumikia hii nafasi kwa niaba ya wananchi.
Kuna mambo mengi wananchi hawa ambao baadhi yao wamekupa nafasi ya kuamini kwenda kuwawakilisha, mambo mengi wamekuwa wakilalamikia mheshimiwa mbunge. Mojawapo ni swala la haki, ucheleweshaji wa haki pia kwenye mamlaka za utoaji haki, lakini vile vile swala la utekaji ni miongoni mwa vitu ambavyo wamekuwa wakilalamikia. Jambo lenyewe kwanza unalichukuliaje na upi mtizamo wako katika mambo haya ambayo wananchi wamekuwa wakilalamikia, yamekuwa na athari kwa kiasi gani hasa?
Haya mambo ni mazito na yana madhara makubwa, lakini pia mimi nimefanya research binafsi kuhusu hii nchi. Nikagundua hii nchi ili tutoke hapa tulipo. Sasa hizi unajua tunakoelekea utekaji nataka iwe kama ni sheria hivi. Yaani ni kawaida yani. Watu wanatekwa mchana kweupe. Juzi nimeona mtandaoni ametekwa rafiki yangu mmoja anaitwa Victor Dibalema mchana kabisa, na wanaomteka wameshika na mabunduki yani. Anapiga kelele, jamani nisaidieni. Watu wanaogopa kumsogelea, wanaomkamata wameshika mabunduki mchana. Kwa hiyo tunakoelekea inaendelea kuwa kama ni kawaida. Lakini haki ndo, yani sasa hivi wahuni ndo wanazidi kuwa wengi. Yani watu wanalindana. Sasa hivi unaweza ukawa na changamoto yako ukafikiri unamchongelea aliyekuumiza, kumbe naye ni mtandao. Yani unamchongelea kumbe naye ni mtandao, alafu mabaya tena yanakurudia wewe. Lakini sasa hivi ukiwa mzungumza haki sana, yani unashughulikiwa, yani wewe ndo unaonekana mbaya, unaweza ukapotezwa na nini. Mimi nikwambie kitu, kwa siku napokea simu zaidi ya 20.
Watu wanasema tunapenda unavyotusaidia, lakini tunawaza wasije wakakuua. Umeona? Tunawaza wasije wakakuteka. Hebu punguza kidogo. Mwingine anasema sasa tutafanya. Yaani mambo ni mengi. Yaani wanatamani niwazungumzie.
Tumefikaje hapo na tunaondokaje?
Unajua hii nchi ni ngumu kaka. Mimi nilichojifunza hii nchi ni ngumu. Mtu pekee wa kurescue hii nchi ni rais mwenyewe. Sasa nilichogundua urais ni taasisi moja pana sana. Sometime unaweza ukakuta hivi vitu, kuna vitu ndio yanaweza kuwa ni maelekezo yake, lakini kuna vitu vinafanyika huenda hata bila yeye kujua. Yaani rais anakuwa misleaded. Mimi ninachokiona, yaani anapewa taarifa ambazo kwenye uhalisia sio. Lakini kitu kingine nilichogundua, rais anatafuta taarifa kwenye mifumo yake ile ile. That's the problem. Yaani wataleta taarifa ya kukupamba tu. Wataleta taarifa ya kuwabeba wao waone ni wazuri. Sometime rais ajifunze kupokea hata taarifa zinazoumiza, hata kama zinamuumiza yeye. Yaani kwa mfano huu utekaji, mimi siamini kama rais anaweza kaagiza watu wakatekwa. Ila nahisi wanamdanganya kwamba yule tumemteka kwa sababu alikuwa anafanya hivi na hivi na hivi. Yule tumemteka kwa sababu alikuwa na mpango. Nahisi anakuwa misleaded sana sana. Uje issue ya uchaguzi. Hivi ni kweli rais alipata hizo kura? Au ni watu tu walijipendekeza kumwandikia kura nyingi? Umeona?
Lakini tume ndio imetangaza hivyo.
Ndio hicho ninachosema. Ni kweli zilikuwa hizo kura au ni wasimamizi kujipendekeza waonekane wazuri ili wapate teuzi? Unajua hii nchi ina vitu vingi sana. Haiwezekani kaka, vyama 17 vimeshiriki uchaguzi, sio 18 hivyo, vikagawana 2%. Yaani wewe umepata 98%. Hata Yesu mwenyewe anapingwa na shetani. Yaani Yesu mwana wa Mungu. Hafu wewe binadamu wa kawaida. Yaani mimi ningekuwa rais nisingeruhusu hiyo kitu. Kwamba acheni watu wachague, kwa sababu yeye uwezekano wa kushinda ulishaonekana ni mkubwa. Umeelewa? Kwa sababu hata ukipata 80% we ni rais, 70 we ni rais. Sheria yetu inasema atakayepata kura nyingi kuliko wengine. Kwa hiyo hata 70, 60. Nimeona vizuri sana kidogo Zanzibar wamebalance ana asilimia 70 ngapi si yule rais wao. Yaani it is reasonable. Yaani mnaiba hadi mtoto mdogo anaona hapa mbona hii kama exaggeration. Yaani mna exaggerate hadi mnaonyesha dunia kwamba mme exaggerate. Hata kama mnapendwa sio kwa kiwango hicho.
Sawa, ni Mheshimiwa Sigrada Mligo na hayo ni maoni yake kutokana na kilichotokea. Sasa Mheshimiwa mbunge, tuangalie yametokea yaliyotokea na mpaka sasa nyinyi mmepata nafasi ya kuwawakilisha wananchi. Tunamsaidiaje mwananchi huyu, lakini pia tunasaidia vipi pengine kama ulivyodai kwamba Mheshimiwa Rais wakati mwingine pengine anapotoshwa, tunamsaidiaje sasa ili kuhakikisha taifa linarudi katika umoja, mshikamano, haki na amani?
Mimi kama mwakilishi wa wananchi, naomba watu walitambue hilo. Kwa sababu juzi nimeenda huko Luponde, wanasema meenda kama nani. Na naurudia tena. Kuna katiba ya nchi, kuna kanuni za bunge. Mimi nafanya kazi kwa mujibu wa kanuni. Kazi namba 1 ya mbunge ni kuwasemea wananchi. Kazi namba 2 ya mbunge ni kuazimia dhidi ya mtendaji yoyote wa serikali atakayeenda kinyume. Hivi unajua bunge letu lina mamlaka makubwa sana, ila tu watu hawajuagi. Bunge letu lina mamlaka hadi ya kumwazimia hadi rais mwenyewe kama ataenda kinyume na sheria. Hicho kitu watu hawajui. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa msemaji kwa niaba ya wananchi. Lakini ukija kwenye mambo ya haki na nini, mambo ya sheria, niliahidi wananchi wa jimbo hili kwamba mimi nitaweka wakili ofisini kwangu, yupo na ameshaanza kazi. Mtu yeyote anayeonewa na taasisi za kiserikali, sio mambo yenu binafsi, umepigana na mke wako huko, anayeonewa na taasisi za kiserikali, wakili yupo, atagharamiwa na ofisi ya mbunge. Lakini jambo jingine ni kuendelea kusema na taifa, ni kuendelea kuishauri serikali. Nitaishauri serikali bila kuacha. Huku kufa ni staili tu. Wao kama wataniua nitakuwa ndo staili yangu ambayo Mungu amepanga nife. Kwa sababu hata wasiponiua wao, ipo siku nitakufa kwa mpango wa Mungu. Lakini pia kuua watu wanaozungumza ukweli ni aibu, yani ni akili fupi. Kwa sababu utamuua Juma atazaliwa Joni, utamuua Joni atazaliwa Ashura. Umenielewa? Sio solution. Solution, mimi ningekuwa kwanza mimi ndo mtawala, nisingetoka madarakani leo wala kesho. Kwa nini? Sio kwa kuua watu, kwa kutekeleza yale wanayopiga kelele. Mtu anayekupigia kelele mnyamazishe kwa kutenda kile ambacho yeye anakipigia kelele. Simple tu.
Umejipangaje kuzitetea na kuzizungumzia sauti ambazo kwa namna moja ama nyingine zimeonekana kukosa ulinzi, hasa sauti ambazo zinatoka vyama mbadala, wakati huu ambao umepata nafasi ya kuingia bungeni?
Kwanza ninachoshukuru Mungu ni kwamba rais mwenyewe amekiri kwamba tutaingia kwenye mchakato wa katiba mpya. Brother, issue ya mchakato wa katiba mpya watanifukuza hata kwenye huo bunge wao. Maana nimeshaanza kuona hiyo mikakati. Kwa sababu tukichemka kwenye issue ya katiba mpya, kwa sababu madude mengi muundo wake unatokea kwenye katiba mpya. Watu wamepewa mamlaka kubwa. Katiba imetoa mamlaka kubwa mno. Kwa hiyo tukienda kushughulikia issue ya katiba mpya, kule ndo role ya vyama vya upinzani mle bungeni takiwa ionekane kuanzia pale. Ile katiba ikirekebishwa kwenye misingi ya ile mihimili, huku chini tutateleza.
Unadhani mtafanikisha vipi hilo Mheshimiwa Sigrada? Na umekiri kwamba mko wachache na mzigo umekiri pia kwamba ni mkubwa. Mtafanikiwa vipi hilo dhidi ya wabunge walio wengi wa Chama cha Mapinduzi?
Sisi tutapambana bungeni, tutapambana na nje ya bunge, lakini kikubwa ni kuomba backup ya wananchi. Brother, wananchi wakiamua, yani kwa mfano Tanzania, sema tu ninachoshangaza Tanzania hii, yani sometimes maskini wanaungana na dola, ndio kinachotufelisha. Lakini maskini wangekuwa na umoja kwa nchi nzima, wakaamua kukataa haya yanayoendelea, hii nchi mbona nyepesi sana. Ila tatizo ni kwamba wakati watawala na wenye nguvu wakiungana kuwaumiza watu wadhaifu au watu wa tabaka la chini, wa tabaka la chini wenyewe wanatumika kuhujumu, tunasema. Yaani kuna movement zinaendelea kwenye nchi hii zinaenda kutupa discipline.
Okay. Kabla ya kuhitimisha, Mheshimiwa Sigrada, kundi la vijana siku hizi linatambulika kama Gen Z. Si tu Tanzania bali nchi zingine za Afrika, mathalan Nepal tumeshuhudia vijana wameandamana, wameingia mtaani na hatimaye wakasababisha mpaka mapinduzi. Unaona mbinu wanaoitumia ni sahihi zaidi katika kutafuta kile wanachokidai kama ni haki kwao, ukilinganisha na mbinu zingine ambazo serikali sasa hivi mbinu yao wanaitafsiri kama ni uhalifu?
Yaani mimi nashangaga hii serikali ya CCM kwa sababu brother, peaceful demonstration ni katiba hiyo imesema. Yaani maandamano ya amani ni katiba imetamka.
Ibara 20 kifungu cha 11 kifungu kidogo cha 4 kama sikosei na 5.
Kumbe unasoma. Yes, kumbe unasoma. Ila sasa unashangaa watu wanageuza kwamba ni jinai. Ndio matatizo yanapoanzia. Nikuulize swali, hivi watu wakiandamana kuanzia Rutilage hapo wakashuka mpaka mjini pale, hawana mapanga, hawana bunduki, hawana nini, na ukawaacha waandamane wafikishe ujumbe, kuna shida gani?
Ukizisikiliza mamlaka zinasema ni maandamano ambayo hayana kibali. Ukisoma katiba pia imeainisha kwamba lazima waandamanaji wapate kibali kwa mkuu wa polisi wa eneo husika.
Wewe unafikiri CCM wangetoa kibali? Polisi wa nchi hii wangetoa kibali?
Kwa hivyo kuandamana, tukubaliane kwamba kuandamana bila kibali ni
Kwanza hakuna kibali, hakuna sehemu inataka kibali, inasema taarifa. Walishatoa taarifa kwa njia ya mitandao, kwa sababu waliona wakitoa taarifa kwa njia ya barua mtaikataa. Kwa hiyo walitoa taarifa kwa njia ya mitandao. Na sheria inasema taarifa, ila wao wamegeuza ni kibali. Wao wamegeuza ni kibali.
Sawa sawa. Hapa rasmi kuwa mwakilishi wa sauti za wakazi wa Njombe bungeni, mambo gani ambayo umeyapa kipaumbele kama sehemu ya kuanza nayo? Mathalan juzi tumekuona ukipambania magari kadhaa ambayo yalikwama kule barabara ya Luponde.
Okay, mimi ni kwanza ni miundombinu kwa sasa kulingana na hali ya hewa ilivyo, lakini pia mambo ya mbolea, mbolea imepanda bei sana, lazima tupiganie mbolea ishuke bei, lakini pia vifaa vya ujenzi, na bahati nzuri rais mwenyewe ameahidi kwamba vitashuka. Ni kusimamia hayo, si wameahidi? Kazi yangu mimi ni kusimamia kuhakikisha yanatekelezwa. Mambo ni mengi sana, na mambo mengine michezo kwa vijana, tunaenda kuanzisha Sport Academy nyingi sana kwa sasa, kwa sababu niliahidi, na ninachoshukuru Mungu, rais mwenyewe amekiri kwenye speech yake kwamba tutaanzisha michezo kwa vyuo vya michezo kwa vijana. Mi kazi yangu ni kupigania na Njombe tuwe nacho, vitu kama hivyo. Mambo ni mengi.
Nakushukuru sana mheshimiwa kwa muda wako, kila la heri. Asante sana kwa muda wako. Mtazamaji, ni mwenzangu Sigrada Mligo, mheshimiwa mbunge wa viti maalum jimbo kwa maana ya mkoa wa Njombe, lakini pia amepata kuwa na nafasi mbalimbali wakati huu akiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini hivi sasa tunamtambua ni rasmi mwakilishi wa wananchi bungeni kwa mkoa wa Njombe. Nimezungumza naye kwa takriban dakika kadhaa. Asante sana kwa kutufuatilia. Tafadhali mheshimiwa, nikikuomba tena wakati mwingine usisite kukaribia. Shukrani sana. Asante sana mtazamaji, kwa heri, tukutane wakati mwingine. Bye bye.